Wanafunzi wameombwa kujikita zaidi katika masomo ya science ili kuweza kupata urahisi wa kujiunga na vyuo vya afya na utibabu kwa lengo la kuisaidia jamii na taifa kwa ujumla. Akizungumza na ZCTV, mkuu wa chuo cha Health Science kilichopo Wete Pemba, Shaban Rashid Mbonde, amesema kuwa changamoto kubwa kwa wanafunzi wanaomaliza kidato cha nne wanashindwa kujiunga na vyuo vya afya kutokana na kutotimiza alama zinazotakiwa hasa kwenye somo la fizikia. Amesema endapo vijana waliopo sekondari watapata alama zenye kuwawezesha kujiunga na masomo ya fani ikiwemo afya, kutasaidia kupata wataalamu mbalimbali wa afya nchini.
Sifa za kujiunga na chuo chetu, mwanafunzi anatakiwa amehitimu kidato cha nne na kufaulu angalau kwa alama ya D kwenye somo la biolojia, kemia, fizikia au engineering science. Changamoto kubwa ambayo huwa tunaipata katika wanafunzi wengi ambao wanaleta maombi yao ni somo la physics. Kwa wengi wanashindwa kufaulu somo la physics.
Naye mwalimu wa mahusiano ya wanafunzi katika chuo hicho Thabit Mohamed amesema kwa sasa wamekuwa wakiangalia namna ya kuongeza fani nyingine ili kuwasaidia wanafunzi wanaomaliza sekondari ambao sifa zao za kujiunga na fani ya afya hazikutimia.
Mpaka sasa ni kwamba chuo chetu kipo kwenye hatua moja inaitwa accreditation. Hatua hii ni ile ambayo inatupa sisi uwezo wa kuongeza kozi nyingine tofauti ya hii ya uuguzi ambayo tuko nayo. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha wale vijana ambao hawajafanikiwa kupata zile credit husika za kwenye somo, hasa zile za physics, tunawapa fursa nyingine, kwa sababu fursa zipo nyingi, sio uuguzi tu, lakini tunategemea kuwa na mafamasia, tunategemea kuwa na watu wa maabara na kozi nyingine ambazo hizi huwa hazichukui moja kwa moja physics.
Baadhi ya wanafunzi wa chuo cha Pemba Health Science wameeleza matarajio yao baada ya kumaliza masomo yao ya ukunga na uuguzi, huku wakiwaomba vijana waliomaliza kidato cha nne na cha sita wasikimbilie kurudia mitihani bali watafute vyuo vya kitaaluma wajiendeleze.
Katika chuo cha Pemba School of Health nimechukua fani ya Nursing and Midwifery, na masomo yanayotolewa hapa ni masomo ambayo yana ufanisi ya hali ya juu. Lengo langu hapo baadaye, baada ya kumaliza chuo hichi cha Pemba School of Health, ni kuja kutoa huduma bora ya afya nchini nzima Tanzania, ikiwa serikalini au sekta binafsi.
Wahakikishe kwamba wanasoma kwa ufanisi sawa, ili kujua sawa zile principle za masuala ya afya kwa ajili ya kuisaidia jamii. Ninachokitarajia nitakapomaliza katika fani hii ya uuguzi na ukunga ni kuhakikisha kwamba naisaidia jamii yangu na Watanzania kwa ujumla katika kutoa ile huduma bora ambayo inahitajika.
Kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Leila Tali, ZCTV Habari.